Idi Ligongo, muda mrefu hatujakutana hapa kwenye hii show. Karibu, mapokezi ya heshima na kujua kwamba umetuandalia mengi sana kutoka viwanjani, sio?
Nilikuwepo Jumatatu.
Sikuwepo lakini.
Haya, umeniweza.
Karibu kwanza tupakulie yaliyomo kwenye sport.
Mambo ni mengi kwelikweli, lakini ngoja tuanze kwenye mashindano ya riadha. Sasa waandaaji wa mashindano ya dunia ya riadha wamejikuta katika tafrani ya kuhakikisha inawapatia visa ambazo zinatishia wanariadha 100, makocha na maafisa kuingia Marekani kwa mashindano yanayoanza leo hii. Dazeni ya wanamichezo duniani kote wameelezea matatizo hayo, akiwemo mwanariadha kutoka Kenya Ferdinand Omanyala. Hata hivyo, baadaye Omanyala alifanikiwa kupata visa, lakini anakabiliwa na tatizo la muda kwa sababu atawasili muda mchache kabla ya mashindano kuanza. Wanariadha kadhaa walipatiwa visa dakika za mwisho na watajikuta wanawasili siku ambayo watapaswa kushiriki mbio kinyume na maandalizi yao katika mashindano hayo makubwa nje ya Olimpiki ya riadha. Chama cha riadha duniani Alhamisi kilisema kwamba mashauri 255 kati ya 374 ya visa yalishughulikiwa kutatua swala hilo ambalo bado linagonga vichwa vya habari kwelikweli ulimwenguni kote. Tukisonga mbele ni kwamba mchezaji wa basketball kutoka Marekani Brittney Griner amerejea katika mahakama ya Russia leo hii kwa ajili ya kusikilizwa kwa kesi yake ya kukutwa na bangi, mashitaka ambayo yanaweza kumpatia hukumu ya miaka 10 gerezani. Akiwa amefungwa pingu, Brittney alipelekwa mahakamani huku akitabasamu mbele ya kamera chache za wanahabari ambao waliruhusiwa kuingia mahakamani. Wiki iliyopita Brittney alikubali mashitaka yanayomkabili ya kuwa na dawa hizo zilizokuwa katika mtindo wa mafuta kimakosa na hakuwa na nia ya kuvunja sheria za Russia. Katika mahakama ya leo, timu yake ya utetezi iliwasilisha ushahidi ili kutetea hoja yake hiyo ya msingi, akisema kwamba jamani, ilikuwa bahati mbaya, sikuwa na nia kabisa ya kufanya hivi na sikujua kama mafuta haya yalikuwa kwenye begi langu. Tusubiri tuone mahakama itaamua vipi. Polisi walivamia makao makuu ya shirikisho la soka la El Salvador Alhamisi mjini San Salvador baada ya kupewa taarifa na Baraza la Taifa la Michezo kwamba kumekuwa na vitendo vya utakatishaji fedha. Ofisi ya mwanasheria mkuu wa El Salvador inasema kwamba ilikuwa ikiangalia uwezekano wa uongozi kufanya matendo ya kugushi na utakatishaji wa fedha katika shirikisho la soka toka mwaka 2018. Polisi pia walivamia nyumbani kwa rais wa shirikisho hilo Hugo Carrillo. Kwa mujibu wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa nchi hiyo ya El Salvador. Vitendo kama hivyo vimekuwa vikiripotiwa kwenye mashirika ama mashirikisho mbalimbali ya soka ulimwenguni na viongozi mbalimbali wamekuwa wakipata kashfa kama hizo. Tusubiri tukuona uchunguzi huo utaweka bayana kwamba hilo limefanyika kweli au la, tujue kinachoendelea katika shirikisho la soka nchini El Salvador. Rais wa Marekani Joe Biden alihudhuria ufunguzi wa mashindano ya 21 ya Maccabiah maarufu yalifahamika kama Olimpiki ya Kiyahudi, ambao ulifanyika wakati rais wa Marekani akiwa katika hatua yake ya kwanza ya ziara ya Mashariki ya Kati. Mashindano yalifunguliwa mjini Jerusalem kwa nyimbo na fataki, huku kukiwa na ulinzi mkali kwa Rais Biden ambaye alikuwa pamoja na Waziri Mkuu wa Israel Yair Lapid na kupungia mikono watazamaji 30,000 waliokuwepo katika uwanja. Biden pia alikutana na wanamichezo wa Kimarekani Wayahudi ambao watashiriki mashindano hayo. Mashindano hayo hufanyika kila baada ya miaka 4 na kukutanisha wanamichezo wenye asili ya Kiyahudi. Basi hayo ndiyo yalikuwa akiendelea nchini Israel, ambapo Rais Joe Biden alikuwa amefika katika michezo hiyo, licha kwamba imempeleka imekuwa ziara ya kisiasa na kidiplomasia ambayo dunia nzima ilikuwa inaangazia. Tukiachana na hilo ni kwamba hivi sasa ulimwenguni kote, hasa katika ligi mbalimbali za soka, Hali za usajili zimeendelea kutikisika ambapo Barcelona juma hili wamewahakikishia mashabiki wake kwamba winga wake machachari kabisa Ousmane Dembele anarejea ndani ya timu ya Barcelona. Hali kadhalika vile vile Christian ambaye alikuwa ni mchezaji huyu wa timu ya Denmark alianguka katika mashindano ya Ulaya ametangazwa rasmi kurejea timu ya Manchester United. Ikumbukwe alikipiga katika timu ya Tottenham Hotspur. Lakini kule nchini Tanzania kumekuwa na hali ya usajili ambayo imetikisa kwelikweli katika ligi ya soka ya Tanzania, ambapo timu ya Yanga mabingwa wa msimu wa mwaka huu wamefanikiwa kupata ile saini ya mchezaji machachari kabisa kutoka Burkina Faso, Stephane Aziz Ki, ambapo alikuwa akisubiriwa kweli kwenye Sibwire. Huyu jamaa huyu Yanga walisema kwamba wanamleta, sasa wakasema wao wanamtangaza saa 9 na dakika 10 usiku. Kwa hiyo watu wamekesha wakisubiri kuona kwamba kweli Yanga wametimiza hii ahadi saa 9 usiku.
Umesema saa ngapi? Kwa nini?
Yanga ndio wamekuwa na mtindo wao, sisi wanaitwa wananchi, wanatangaza saa 6 usiku, saa 5 usiku. Sasa wakaamua sisi saa 9 usiku ndio tunamtangaza huyu mchezaji.
Unanikumbusha kuna kilabu inaitwa Arsenal pia ina mazoea ya kutangaza wachezaji saa 6 usiku. Wanasema mfumo wao ni kwamba wakimtangaza mchezaji mapema, klabu zingine zinadedea, zinarukia kabla hajakuja. Kwa hivyo inabidi wanaifanya siri mpaka siku ya mwisho. Alikuja Tomiyasu masaa ya mwisho, akakuja Thomas Partey masaa ya mwisho.
Hiyo
Lakini Idi, ili swala la visa Marekani kuna nini?
Kuna mkanganyiko kwa sababu kuna taarifa nyingine, kwa mfano ya Kenya, kuna taarifa tumeziona ambazo pengine si rasmi kwamba majina yalipelekwa mengi ya kuomba visa, kwa hiyo kuna hali ya sintofahamu, lakini inaonekana si Kenya tu, ni sehemu nyingi za ulimwengu hili tatizo limetokea. Tusubiri tuone haya mashindano ya dunia yatakuwaje.
Lakini hawa wachezaji wangekuwa wanapewa zile pasipoti za diplomatic, kila kitu kiwa rahisi bila kusubiri visa tu.
Hilo mimi siwezi kujua kwa sababu kila nchi na utaratibu wake.
Kanuni zake. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo. Asante Idi Ligongo na asante kwa wenzangu mliofanikisha matangazo haya. Naitwa Kenneth Bwire kutoka Washington DC. Tukutakie usiku mtulivu.